Mangala.
Oh, haleluya! Hakuna wa kufanana na wewe Yesu, hakuna wa kufanana na wewe mfalme wetu. Oh, haleluya!
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Halo, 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 ninawakaribisha ninyi nyote katika sherehe ya leo. Nitalomba kukaribisha nani Pastor Jile aweze kutuombea afungule hii sherehe ya leo. Karibu Pastor.
Tuombe. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Baba uishi mahali pa kuinuka juu, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumekushukuru Mfalme kwa sababu tumepata nafasi nzuri ya kukusanyika mahali hapa jioni ya leo. Tupo hapa leo kuna makusudi, ni kwa sababu tumepoteza, na maandiko inasema wazi ya kuwa tushukuru kwa kila jambo, kwani chochote kinachofika ni kwa mapenzi yako. Ulileta Mama Helena duniani, tumekwenda kumvuna kwa sababu wewe umempenda zaidi kuliko sisi. Ijapokuwa tunaumizwa mioyo kwa kuachwa, lakini hatuwezi kamwe kufanya kinyume na mapenzi yako. Tunashukuru kwa yote haya. Tunaweka Mfalme kipindi hiki mikononi mwako, tukiomba baraka zako zionekane mkutanoni hapa. We Mungu zima endelee kututawala, chochote kinachofanyika mahali hapa kifanyike chini ya uwezo wako. Na tunaomba amani yako itawale mkutano, waliokuwa manjiani utembee pamoja nao, na watu walioachwa Mfalme tunawaweka mikononi mwako ili endelee kuwa faraja kubwa, kwa sababu mwanadamu awaye yote hawezi kufariji mwanadamu mwingine, lakini faraja kubwa inatoka kwako Mungu. Ufariji mioyo yote iliyoumia, ufariji watoto walioachwa, ufariji wajukuu walioachwa, sote tufarijike na wewe. Asante kwa sababu neema yako yatosha kwetu. Katika jina la Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba hivi na kushukuru. Amen.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, na Neno alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamamas wababas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Neno, neno, yatapita, neno lake Mungu,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lake Mungu,
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Vyeo vya kisifa vitapita na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo. Agano la Kale
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
na Agano Jipya, neno Walioheshimiwa wote, yaliyothaminiwa yote, na hayatadumu kamwe.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Hautalitambua, liko imara.
Neno litasimama, Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno
Neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Botika Nzambe azala Nzambe, botika Nzambe azala zakomba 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 e zakomba. Na bomoi na yo nyonso ye nde mokonzi, na mosala na yo ndeko ye nde mokonzi Yesu. Yesu, bato nyonso bazala posa na yo, we mwine wa nshila. We wishine kotule gata wayende naine nshasele lesalanda na ine ndango lesalanda na.
Ndefwaya imwe Yawe mwise mungafwe shama, 'cause your time, Jesus, is the best. Wai wisele sopaka.
Lesa tangila naine nkonkemo.
We wishine gotule.
Sayambako naine nkonkemo nga tawayende.
Nga tawayende.
Naine nshayende nga tawasele.
Naine nshasele.
Naine nshasele.
Lesa landa naine nandeko. Lesa landa naine nandeko. Nga tawalande.
Nsalande.
Nga tawalande.
Naine nshalande nga tawalande. Naine nshalande.
Ifintu fyalisobana mwe Lesa mu mweo wandi. Ifintu fyalilubana mwe Tata mu bumi bwandi. Nga mwanshaneka nalaluba, nga mwandekelesha nshakwanishe. Ndekabila imwe Lesa muntungulule.
Apo mwapita palamoneka, ye. Apo mwapita palamoneka. Tangila, tangila, tangila.
Mikononi mwako. Bariki wote waliokiandaa na wote watakaokitumia, upate kukitakasa na vipate kuwaletea afya na nguvu ndani ya maisha yetu. Kwa kuwa mweza vyote ni wewe, hatuna mwingine ambaye tunaweza tukamwalika katika afya yetu. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Can we please clap for Mtumishi? And now, without further ado, I would like to ask all the ladies who are in charge of serving us food. I welcome them all, and all of you guys are welcome to stand, grab some plates, and line up and get some food. Thank you.
Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, hakuna.
And also, those who want to drink other explicit drinks, they can just go there at the corner and they might find some drinks there. Thank you.
Viumbe vyote vinakuabudu, viumbe vyote vinalisifu jina lako, maana hakuna wa kufanana na wewe, e Mfalme mwema Yesu Kristo. Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, hakuna
Halo, halo. Mtatusamehe kwa mazungumzo yote. Kwa kweli naweza mkaona vitu haviendi sawa. MC wetu amechelewa kidogo. Hatuwezi anza kula Kwanza watu, kuna watu wametoka Lethbridge, watu wametoka mbali Edmonton, fasi nyingine. Nachukua usukani, mhusika atakuja baadaye, lakini tulipenda kusema kwamba karibu kwa viongozi wetu wa makanisa, karibu kwa familia, karibu kwa marafiki. Vile vile tunakaribisha wapendwa wote, kwa sababu dunia leo imeshaendelea na programu inakuwaga kumstari. Hatuwezi enda kula tu na tutajua ni wanani wenyewe tuko hapa juu ya nini. Hiyo ni pointi ya kwanza. Unaweza ambia watu karibu, wanakula na wanaenda, hawajui ni nini kenye kimewaleta. Kwa hiyo tutapenda kwanza tusikie nini yenye shabaha yenye tuko nayo hapa. Tutaomba wahusika mwenyewe alitarajiwa kuongea biografia ya marehemu. Mama yetu ametuacha ni muda mrefu, na leo ndio siku yetu ya mwisho kumwaga. Sijui ni nani mwenye amepangwa kwa biografia ya marehemu. Karibu sana Kofi. Okay. Kumbe wanasema kwamba mwenye alikuwa anaandaliwa kutoa biografia ya Afrika, na mie kama vile president wa Bene Mboga siwezi ruhusu tu tuanze kula tu. No, no, no. Chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo anayehusika na muziki, remonter la musique, baadaye atakapofika tutaanza programu. Sasa zimeenda leo, programu ziko nyingi. Kwa hiyo tunakaribisha kwanza mwanamuziki, tusikie muziki kidogo ya Mungu kwa kusubiria anaye andaliwa juu ya programu. Kwa hiyo karibu. Na kwanza wengi wananifahamu kwa jina Clovis. Karibu baba.
Lyonse ine ndafilwa ku maka yandi, lelo ndefwaya imwe Yawe mwise mungafwe shama, 'cause your time, Jesus, is the best. Why we sell so baba?
Lesa tangila, naine nkonkemo.
We wishine gotule.
Sayambako, naine nkonkemo nga tawayende.
Nga tawayende.
Naine nshayende nga tawasele.
Naine nshasele.
Naine nshasele.
Lesa landa naine nandeko. Lesa landa naine nandeko. Nga tawalande.
Nsalande.
Nga tawalande.
Naine nshalande nga tawalande. Naine nshalande.
Ifintu fyalisoba na mwe Lesa mu mweo wandi. Ifintu fyaliluba na mwe Tata mu bumi bwandi. Nga mwansha neka nalaluba, nga mwandekelesha nshakwanishe. Ndekabila imwe Lesa muntungulule.
Apo mwapita palamoneka ye, apo mwapita palamoneka awe.
Tangila, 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 eh.
Apo mwapita palamoneka Apo mwapita palamoneka
awe. awe. Yawe tangila, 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 eh. Mu kwimba kwandi na mu mapepo yandi Yawe tangila. Mu nchito yandi na pa musebo nyenda Yawe tangila.
Ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Umesema wewe jina lako niko niliko, ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Wa kuabudiwa, wa
Wa kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe.
Ni Mungu we. Wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
sifa Ni Mungu we. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
e Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
Wa kulinganishwa na wewe.
E Mungu we. Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
kuabudiwa, Ni Mungu we. Wa kupewa sifa, kupewa sifa
Wa kupewa na utukufu ni wewe.
Ni Mungu we. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu,
wastahili heshima
e Mungu we. Nani kama wewe?
Hakuna
Nani kama wewe?
Wa kulinganishwa na wewe.
E Mungu we. Uzima wetu uko mikononi mwako Mungu, unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu. Mungu, unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mungu, mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Mungu, nani mwenye nguvu wa kusimama mbele yako? Mungu, uzima wetu uko mikononi mwako Mungu, unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu. Mungu, unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mungu, mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Mungu, nani mwenye Simama mbele yako Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, e Mungu we, nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe wa kulinganishwa na wewe, e Mungu we, umenifanya chombo cha sifa.
Jambo, jambo kwa wote. Jambo. Naona watu wote wako sawa. Tuko wakati ya hiver, tuko wakati ya neige. Wakati ya neige ningili comprendre, mais wakati ya hiver mfato tunachangamuka. Si ndio vile? Jambo yenu. Habari zenu. Na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Halo. Ya, ni wakati ya kutoa biografi ya marehemu. Kwa hivyo tunapaswa kuwa tusikilize biografi kisha tunaongea baadaye, si ndio vile? Kwa sababu tukianza ongea ongea tena tukitoka nje, wale wenyewe walikuwa wanaongea tena wanaanza ulizana, bali tenda vile bali sema yeye juu ya biografi na yeye alikuwa mule mule ndani, si ndio vile? Kwa hiyo tuikale kimya tusikie biografi ya marehemu. Tunakubaliana? Bwana DJ, tu arrange ma microphone zisituletee fujo. Najua siku ya leo sote tuko hapa kwa kusherekea mama yetu aliyetuacha, kifo cha mama yetu aliyetuacha. Hivi ni siku 40 jours mama yetu atuache, na siku ya leo ndio tunakuja kusherekea kifo cha mama yetu. Haleluya. Mama yetu alikuwa anaitwa Helene. Najua wengine walisoma pale, Helene Malenga Abale. Mama yetu alikuwa anaitwa Helene Malenga Abale. Na mama yetu alikufa na miaka 79. Kiswahili labda huko wa Tanzania hapa sijui kama 79 Kiswahili ya Tanzania. Na mama yetu baba yake mzazi amekuwa ameitwa Emily Kizenge Garcia Abale. Na mama wa mama yetu aliyetuacha amekuwa akiitwa Apendeki Ana wa Ombwe. Na mama yetu marehemu aliyetuacha amekuwa mbembe wa kla ya Minji, tuseme Bashi Minji. Mama yetu aliyetuacha alikuwa mbembe, alikuwa jumba bembe muko makla, kuko Batombwe, kuko Babungwe, kuko Bashimwenda, yeye alikuwa wa kla ya Bashi Minji. Na mama yetu marehemu Helene Malenga Abale alikuwa akifanya kazi aliyoisomea ni infirmier.
Na kwenye kazi hiyo, na wengine waliofika kambini, waliopita kambini, baliweza kumuona akisaidia wamama wengine sasa kuwapatia formation wale wamama wa sage. Alisaidia wamama wengi sana katika masomo yake aliyosomea. Na mama yetu vile vile amekuwa maisha yake haya ni maisha ya mama yetu aliyopitia. Na mama yetu wengi wamemjua kule tena, alikuwa commerçant, alikuwa na ile ujuzi ya kufanya biashara. Hata kule kule nyumbani alikuwa na entrepot ya kuuzisha essence, na hiyo ikatuma anajulikana sana tena, na watu wengi Burundi, Tanzania wamemfahamu sana, kwa sababu kule ndio amekuwa ameenda uzia hiyo mapetroli anapeleka nyumbani kule. Kwa hiyo mama yetu alikuwa shujaa sana. Mtasema haleluya. Ya, na mama yetu amekuwa amezaa watoto 12. Njo watoto mama yetu marehemu Helene Malenga Abale amezaaka watoto 12. Lakini waliokuwa hapa duniani na sisi ni watoto 6. Na mwa watoto 12, mtoto wa 11 njo Anna, njo nani Lisa. Na mtoto wa 12 njo Anna, mtoto wa 11 njo Lisa. Haleluya. Mwa wale watoto 12 hao wawili hapa njo kuko mtoto wa 11 Anna na mtoto wa 12 Lisa. Haleluya. Haleluya. Amezaa sana, inafaa tumpigie mikono kama ameacha watu amezaa sana. Ya, na hiyo ni kazi kabisa, tumpigie makofi sana. Jo watoto na mwa watoto kumewakia sawa gisi nilisema kumebakia watoto 6. Wajukuu wamekuwa na wajukuu 40. Njo wajukuu wamekuwa nao, tumpigie makofi tena mama yetu marehemu. Na amekuwa tena na vijukuu 13. Haleluya. Tumpigie tena mama yetu makofi. Na mama yetu hao watoto wote hao aliwakomeshaka katika upendo na amani. Amekuwa akifundisha watoto wake jinsi ya kuishi, namna gani ya kuishi, na hiyo ni somo kubwa sana kwetu sote. Wakati tunapokulisha watoto, kumalisha watoto, inapaswa kuwapatia education ya kuishi. Sio kuishi na watoto tunaenda makazini tunarudia tu prepare chakula, wanaenda asubuhi masomo hivyo na hivyo. Kuna muda wa kutia watoto chini, so jinsi mama yetu alikuwa anafanya, munawafundisha watoto jinsi ya kuishi. Kwa sababu kama haufundishe watoto jinsi ya kuishi, watazania kama kuishi ni hivyo hivyo tu. Naweza pigana, naweza fanya hivi, jua nini au kutiaka watoto chini na ukawapatia mafundisho. Kwa hiyo mama yetu marehemu ndio kazi alifanya kwa watoto wake. Amewatia chini na akawapatia education nzuri sana. Naweza sema hata badada zangu hapa Lisa na Anna, niko hapa Calgary depuis 2008. Sijasikiaka neno kwa wadada zangu. Juu ya nini? Nilikuwa na sia biografie nikasema juu ya education waliopewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndo ile mama yetu amefanya kazi kubwa sana. Amefundisha watoto wake upendo, kuishi na watu na uvumilivu katika maisha. Na hiyo ndio mambo ya kufundisha watoto wetu. Kwa sababu na sisi wenyewe wanazalia watoto huku, tunaishi huku, tujikaze sana kutia watoto wetu chini na mfano wa mama yetu inapaswa tuige. Kwa sababu na hizi nchi zenyewe sisi sasa tumebahatika tuishi ni nchi nzuri, lakini kama tupatia watoto education nzuri, Watapotea. Na hiyo njo maisha ya mama yetu na kazi aliyofanya mama yetu. Mama yetu alikuwa shujaa, mama yetu alilea watoto kwa upendo na aliwafundisha hiki hapana, hiki ndiyo. Na mama yetu alifanya hiyo commerce yake, alikuwa mtu mwenye anajulikana sana hiyo ya essence, alikuwa na entrepot. Wakati anafika kambini anaendelea na ile infirmier yake na kuforme wamama wengine wasashi, na wale wamama wanaendelea kufanya kazi hiyo kuko nyangali makambini, na wengine walirudia nyumbani. Kwa hiyo hiyo njo mama yetu maisha amekuwa nayo mama yetu kabla ajafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yeah. Na kumbukumbu ya marehemu imebakia kwenye watu wengi sana. Yeah, kama jinsi nilishayasema, kumbukumbu ya marehemu imebakia kwa watu wengi sana, zaidi sana familia yake na familia ya jamii yetu ya Babembe na wale wengine wenye aliformaka kwa infirmier, juu yeye alikuwa infirmier, ile busage kama alikuwa anatumia kuzalisha watu, na yeye naye ile kazi akaifundisha wengine. Kwa hiyo njo kwa kifupi njo maisha ya mama yetu. Naweza alika dada Lisa kama anaweza kuwa na neno kidogo, anaweza kuja. Karibu sana. Hapa tuko sasa kwenye furaha ya maisha ya mama yetu. Haleluya.
Jambo jambo, nitaongea mkiswahili. Mote mnanijua, naitwa kwa jina ya Lisa, na leo ni siku ya kusambaza msiba wa marehemu mama yetu, yaani kumaliza 40 jours yake. Sina mengi ya kuongea tu, ni kusema asante kwa wote mliokuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka leo. Najua msiba huyo hauko asi wa jana, ni watangia mwezi wa 4 mpaka leo tuko mwezi wa 7. Muko nasi, mnatuunga mkono kwa kila kitu, tunashukuru sana. Karibuni na mujisikie huru na Mungu awabariki, na upendo ambao mlituonesha msiachie tu kwetu, muendelee kuonesha kwa wengine watu. Asante na mbarikiwe.
Bo, tunaalika sasa ndugu Clovis aendeleze fete yetu. Karibu ndugu Clovis. Mumpigie basi mikono mpendwa wa Clovis.
Na kuwaza mumesikia hotuba mfupi ya marehemu, na ni vizuri kwanza watu chakula kimeshaandaliwa na tutarudia tena kumkaribisha Pastor mzee kwa hapa aombe chakula ili watu wakule kwanza, mengine baadaye. Karibu baba. Oh, wanasema washaombea chakula. Kwa hiyo tutaanza kwanza. Meza ya kwanza ni wenyewe wahusika huku. Tutasimama dada yangu na wapwa zangu na mkwe yangu waende kwanza wachukue chakula pale, kisha tutafuata meza ya kufuata. Karibuni.
Haleluya. Uwapia moyo takulinda, maana najua kwa kuna chemi chemi, takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira ikae Kwako namuweka mlinzi awe ngome yako, akupiganie ubaki salama. Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nao, naomba upigane nao adui zangu wote. Mimi sitaki kubishana nao, sitaki kupambana nao, nisije nikakosea wakanilaumu, maana wameshavuta upinde, wako kwenye mangojeo yao, wamenuna, wamekunja sura, wana hasira nami. Kinachowafanya wasinizuru ni kwamba hawajapata sababu, wanahesabu hatua zangu, nikosee waninase, usiache mguu usogezwe, ninaswe kwenye mitego yao. Weka mngojezi kinywani mwangu, anilinde nisiropoke. Hey, hili ni ombi langu kwako, Mungu akukumbuke na wewe, katembee nawe, katembee nawe wewe, hata uwapo gizani akulinde. Moyo wangu wewe ni wimbo wangu, wewe ni Bwana wangu, tena raha ya moyo wangu, wewe ufahari yangu, wewe wimbo wangu, wewe uthamani wangu, yote wewe ni mwaminifu kwangu. Bwana, wewe unaweza, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe unayefanya mioyo. Haleluya. Nifanye kama Yusufu liyemwona mwota ndoto kambariki. Wewe ulimwona waziri mkuu tofauti na wanadamu, wakamtazama vingine walivyoweza. Baba yake alimwona mpelelezi, awapeleleze ndugu zake. Ndugu zake walimwona ni mbea, wakamtupa shimoni. Wamidiani wakamwona biashara, wakamuuza kwa Potifa. Mke wa Potifa kamtamani, akamwona kijana mzuri. Wafungwa wenzake wakamsahau, wakifikiri ni mhalifu. Wewe uliona ndoto ndani yake, ukamfanya waziri mkuu. Nami nifanye kama Yusufu. Hili ni ombi langu kwako, Mungu akukumbuke na wewe, katembee nawe, katembee nawe wewe, hata uwapo gizani akulinde. Moyo wangu wewe ni wimbo wangu, wewe ni Bwana wangu, tena raha ya moyo wangu, wewe ufahari yangu, wewe wimbo wangu, wewe uthamani wangu, yote wewe ni mwaminifu kwangu. Bwana, wewe unaweza, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe unayefanya mioyo, wewe ni kisima, kwako nitachota hekima, kwako nitachota baraka, kwako nitachota wema, kwako nitachota ukuu, kwako nitajifunza, kwako nitaburudika.
Navyo wanavyovijua kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi. Wabaki na ukweli wanaoujua kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi.
Naendelea kusonga mbele, naendelea.
Kupandishwa viwango, kupandishwa viwango.
Naendelea kusonga mbele, naendelea.
Kupandishwa viwango, kupandishwa viwango. Acha kujitetelea sana kwa watu wasiokuelewa. Mungu anakujua, atawashangaza tu. Haleluya.
Sijalazimisha ili munielewe, najua siku ikifika mutanielewa tu. Sitang'ang'ania eti munielewe, siku nikiinuliwa najua mutanielewa tu.
Naendelea kusonga mbele, naendelea.
Kupandishwa viwango, kupandishwa viwango.
Naendelea kusonga mbele, naendelea.
Kupandishwa viwango, kupandishwa viwango. Ya Eljibo, Yesu, Yahweh. Wewe unanijua,
Shama, Shama, Shama,
unanijua vema.
Jehova Shama anijua vema.
Natambua, tambua, tambua kuliko wale.
Shama,
Najivunia kuwa na Yesu.
Jehova Shama anijua vema.
Ni wewe Yahweh, unanijua vema.
Shama, Shama, Jehova Shama anijua vema.
Wasiniue bila kosa lolote, sio mimi yo, ni huyu Yahweh.
Jehova Shama anijua vema.
Ai, wabaki, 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 wabaki chu na ukweli wao. Jehova Shama anijua vema. Hey, mie. When you want the fire, music speak. Waliomtupa Yona walijua ya kwamba ameshakufa, walisikia anahubiri Ninawi. Wale wanaochafua jina langu wabaki na uchafu wanaoujua. Mwenzenu Yesu amenisafisha, sasa nang'aa, nang'aa. Yesu we. Wamenichukua nywele, kucha, nguo, picha wanifunge, wabaki na kile wanachokijua. Mwenzenu Yesu amenifungua, niko salama, salama. Yesu we. Lola bibale momanya bakanga, nde Yesu wamyangangula, nde Yesu wamyangangula. Wo, wo, wo. Usengo bwane buli ule ombe. Usengo bwane buli ule ombe.
Bwana Yesu uniinue, uniinue, naomba uniinue, wanielewe, kwa wakuu uniinue, we uniinue, kwa viwango uniinue, wanitambue, anitambulishe uniinue, uniinue, Bwana Yesu uniinue, wanielewe, kwa wakubwa uniinue, uniinue, nasema uniinue, wanielewe.
Kaita bili, ifotole, ipaole, isebule. Unachezea wapi juu? Twende kazi. Naya kinavyo, naya, naenda na Yesu. Naya kinavyo, naya, naenda na Yesu. Naya kinavyo, naya, naenda na Yesu.
Utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine.
Glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy name. To the one on the throne, glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. And oh Lord, we worship your holy name. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, heshimiwa ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, na wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa, wa kupewa na utukufu ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu, yeah. Mungu mwenye, wastahili, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna wa kulinganishwa, linganishwa na wewe, na wewe. To the one on the throne, to the one on glory and honor, glory and honor belongs. It belongs to you, Jesus. You deserve all the praise, yes, Lord. You deserve all the praise. Oh, Lord, we worship your holy name. And to the one on the throne we say, to the one glory and honor, and honor, it all belongs to you. You deserve all the praise, Jesus. Yeah.
Halo, halo. Tutaomba kila mtu angechukua nafasi yake kwa sababu muda unaenda na tunafikia muda wa kukaribisha familia ya wafiwa, na hapa nitamkaribisha, mimi naweza sema ni beau-frère amemta bamukwe. Karibu, karibu hapo, kwa heshima yako, karibu. Wewe utaprésenter familia yenye uko nayo. Kisi mnaona hao wawili njo wakwe zangu, ba beau-frère yangu amemta ba master yangu, kwa sababu wake zao ni dada zangu, na nitawakaribisha, wanaweza kuwa na neno fupi ya kuzungumza. Karibu hapa.
Asante. Na nitaanza kwanza kushukuru sana, kuwashukuru wandugu wote. Kama gisi beau-frère Clovis amesema, bo tuko barafiki, mais pia niko mukwe, na nashukuru sana kwa Kazi mulifanya kwa kukuya huku kutufariji. Najua kama hizi siku mambo sio mazuri sana, tulipata vingine vilio, lakini na watu kuna tupata wengine wa invité wenyewe walituambia hawezi kuwa kwa sababu kuna vilio kali zenyewe vilitokea juzi na jana. Mais en tout cas du fond du cœur tunashukuru sana. Najua tulipoteza mama.
Samani kwanza nisikwate kauli. Ningeomba dada zangu wawe hapa. Isionekana kama mko masingo. Ningeomba dada zangu wawili wote wawe hapa. Hamuko masingo, muko wa marie, kila mtu na mke wake. Dada yangu mwingine yuko wapi? Dana. Dana, tunakuhitaji hapa. Iko wapi? Ameenda nje? Okay, saa zingine aenda shanje mtoto. Okay, endelea sasa.
Yeah. Aksanti tena. Kama gisi nilivyosema tulipoteza mama. Najua ni huzuni sana. Kuwa na mama ni kitu cha muhimu sana, surtout kama akingali wai. Wakati alikuwa wai tulipata mashauri na mpaka hivi kisi tuko tunaishi ilikuwa kwa sababu ya mashauri yake, na hatukupata nafasi ya kumuona ili tulikuwa tunazungumuza mara kwa mara kwenye mitandao ma video mpaka kisi alikia kutuacha. Sina mengi ya kusema, nashukuru tena, asante.
Okay. Na kwanza mmesikia gisi mkwe wangu amesema, na nitapatia dada yangu naye ana neno ya kuzungumza. Karibu.
Jambo jambo, karibu tena, karibu tena kwa nyinyi yote. Ya, najua tuko hapa na watu wengi walikuwa wanapendelea wafike, lakini kuna misiba ingine ilitokea. Kama sisi wamoja hapa tuko hapa, lakini tuko na msiba wa mjomba wetu. Tuna mjomba wetu mwenye alifariki jana Quebec. Havikuwezekana tucancel leo kwa sababu alifariki tu jana Friday, na sisi tunafanya hivi vitu, tuko hapa lakini kimwili, kiroho tuko Quebec na wandugu zetu. Tuna wandugu zetu wengi walitoka Edmonton hawakuonekana kwa sababu ya msiba wa mjomba wetu. Najua kila mtu anamfahamu Baba Mirei Mnyasi, alituacha siku ya jana Friday. Tuko hapa lakini tunashukuru kwa nyinyi yote ambao mlifika hapa kutuunga mkono, mlikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na upendo ule mlituonesha usibaki tu kwetu, muendelee kwa wengine watakuja nyuma yetu Calgary. Nashukuru community yote ya Waafrika Calgary, community ya South Alberta Wabembe, nawashukuru. Nashukuru pia wa ndugu zangu wenye mbuga wa Joba kwa sapoti yenu. Mungu awabariki sana sana wamama wa South Alberta Wabembe, bila kusahau grupe ya wamama wa timu Kujiamini kwa sapoti na kutuunga mkono katika kipindi kigumu. Mubarikiwe sana na asante.
Kwa hiyo nitamkaribisha mjomba mtu. Tuko na mzee wetu hapa, nitampa mikro, anaweza kuwa nayo kidogo ya kuzungumza. Karibu hapa.
Ekolo, ekolo. Ya, tunashukuru sana kwa heshima yenu na amsahabu mila. Mungu natukumbuka na mnajua kwenye kwa nafichama, lakini wangao nitafuta. Ya, tuna sikitiko ya Mama kambo yetu anatuacha. Bo mireza kusema entake mjomba Babembe hapa wanafanya kitu kizuri, abakumuua. Unaona, jua anazeka. Bilio vyote tunakuyaka banauaka. Me huyu alipata grace ya Mungu, alimchunga, anazeeka. Unaona, tunafurahi sana. Na mupunguze bulozi bwa kuua bajene, muache batu bazeeke. Akuwe kama huu mama yetu kambo yetu anaondoka na bajene bazeeke, ndio furaha yetu. Lakini ile furaha ya kuanza kuwaka bajene ndio mambo napataka mapinisho ya mambuzi. Me ya huyu mwivi alizeeka, mtaleta tu mbuzi moya ya. Na kufatana na mila yetu tunakuwaka nayo, hatuwezi kutoka bila kumvalisha sanda. Ile inakuwaka obligatoire, niwe mi moya, niwe sa, niwe nini, nishajipresente, nitakuwa oblige ya kutoa sanda yangu kwa kumvalisha kambo yetu. Na mbuzi wangu inabidi aonekane. Unaona, inabidi aonekane. Me mbuzi moya, angekuwa jene mngelipa mbuzi mbili juu mnaua. Yeah. Mbuzi yangu ile, sanda yangu ya kuzika mama, hawezi kuzikiwa bila kuvalishiwa nguo. Nashukuru sana babondo tena babukwe yangu. Una, lakini asili njo ilianza. Siwezi kukamata bukwe kwenye asili njo ilianza. Puisque kama nikenda kubukwe mwe babembe mutakuwa Mungu na bahati sana, seke mutakuwa nashinda kutosha mbuzi. Seke nitabakia tu kuwa mono. Unaona? Na mimi najivunia sana ile juu najua kila mbembe wote nikapata shida atakuya mono anapata problem, kila mtu anakuya. Lakini abatasema mukwe, banasema mono, na kila mbembe wote ananijua nitake mono. Mwache mambo ya bibi yangu ile ni ya part privé yangu. Yeah. Okay, merci sana.
Na kuwaza mnasia ex yangu amesema tunashukuru sana kwa msaada wako, na wengi wanaweza kuwa hapa kajiuliza mwanasimamia hapa. Mimi naitwa Clovis Byamungu, presida wa Bene Mbuga Alberta, sio Calgary, kuanzia Medicine Hat mpaka mwisho wa Alberta. Na tuko naendelea na programu yetu, tutamkaribisha presida wa Babondo Bwana Piamaki. Nilimkaribisha, ilikuwa muda wa kula, kwa hiyo sasa karibu hapo. Anza kwa na moja mbili ya kuzungumza. Karibu sana.
Yeah, asante sana. Kimila na desturi ningeongea Mkibembe, lakini sasa nikiongea Kibembe sitapata mtu wa kuweza kutranslate Mkiswahili. No, uko mdogo sana. Acha niongea Kiswahili. Utatranslate? Hautaweza. Okay, miwechi eh? Okay, karibu. Ya, bangemsaidia mikrofoni ingine huyu mama huyu. Okay, sawa. Miwechi miomo. Ya, mimi kwa majina naitwa Byamto wa Shikala.
Mimi niseme Kibembe. Hapana, wewe sema Kiswahili, mimi niseme Kibembe, mimi Kiswahili.
Oh, jina ni hiyo hiyo moja tu. Oh, nitasema Mkibembe sasa. Kama uwezo unaniambia. Nikyo bochiwa Byamto wa Shikala.
Naitwa Byamto wa Shikala.
Kwa jina maarufu Byamake.
Jina maarufu Byamake.
Ya, kama tuko hapa jioni ya leo,
Useme Kibembe.
Ye, angatole yano eno ekolo.
Kama tuko hapa jioni ya leo,
Twacho mwaka ng'ando ya mwechi wa yetu achi hange wetu mwana walotushika.
Tunakia nawa maji ya kilio ya mama yetu aliyetuacha.
Mbembe nalombwikyo tena nibo china lya mtu itonji.
Hiyo ni nani? Ni kama vile idiom ya Kibembe, kama vile jina ya mtu njo umaarufu wake.
Ono wetu mwana bile mubochi bwa God is God forever and ever, he will be. Yeah. Elena.
Mtoto wetu aliitwa Helena Malenga Abale.
Na ubabembe wanaungwa mtu muchi waniwe abala ebe abile abala ao.
Ukisikia wanasema mtu Abale, maana yake yule mtu alikuwa na shine, ndivyo. Alikuwa anang'aa.
Obibyo tuli mondi tenda bino. Beno bani aneasi.
Kwa hiyo tunasema hivi,
Eno ekolo ele ekolo yaswakilwa.
Jioni ya furaha.
Lumbaka twaula lusuku lwilakana na inetu alotushika ngetu achi bechu babondo.
Tunafika siku ya kuagana na mama yetu aliyetuacha.
Ulya wasobile na suso nake.
Kila mtu ambaye alikuwa na huzuni naye,
Obile na mengemenge nake,
ambaye alikuwa na shida naye,
olono suku twaula wimwaka ng'ando.
Leo tunafika kabisa mwisho wa kila kitu.
Na obibyo tuli motena nibo tuli naswakilwa ya mulumanga.
Kwa hiyo tuko na furaha kubwa sana.
Na yatuma natenda mbele nibo bina babyangine totende anga bato bose babu ulya.
Ndio maana niliuliza kama tuseme kisha watu kutumia chakula.
Lumbaka ole bana itocha nibo na twashio bwatamake mabeni.
Kwa sababu kuna wanaojiuliza ama wangejiuliza tunanawa maji ya nani?
Twacho batamake ma yetu achi Malenga Abala.
Tunanawa maji ya dada yetu Malenga Abale.
Mwana wa machi wa Bashiminji.
Mtoto wa kike wa Bashiminji.
Numba ya Bilemba.
Nyumba ya Bilemba.
Babembe tule na numba manga.
Babembe tuko na manyumba ya mingi.
Ila tatukyuba na lobolo anga tuli umo bino.
Lakini hatukwaki na ubaguzi kama tuko pamoja.
Ono yetu achi alotushika mwechi wenachi.
Huyu dada yetu amefariki ilikuwa mwezi wa 4.
Wichele cha suku 40 ilono suku tuli nelo hano.
Kwa kueneza siku 40 njo siku ya leo tuko nayo hapa hivi.
Obibyo tuli naswakilwa ya mulumanga.
Kwa hiyo tuko na furaha kubwa sana.
Na uitakana mbecho wali muchanga Yesu Kristo.
Na zaidi sisi ambao tunamfuata Yesu Kristo,
Twike nibo awa mwingi na Yesu.
Tunajua alikufa katika Kristo.
Tatuli na misau itena nibo walo yake wali lake.
Hatuna habari kusema fulani njo alimuua.
Tibyatenda mwichi wetu mbongo bangu wale mono wetu.
Kama vile Mono alisema hapa, hapana, si hatuko vile.
Ta ole wayaka yetu achi angi netu.
Hakuna mwenye alimuua dada yetu wala mama yetu.
Obibyo tulimwitakana ukanya.
Kwa hiyo tunaendelea kushukuru.
Ule wose washika yake miolwa ule umbuka washi eke.
Kila mwenye aliacha kazi yake kule kunyumba kwenye alikuwa.
Lumbaka hano tuli na batu sobya sobya.
Juu tuko na watu mbalimbali hapa.
Ule basaka Edmonton.
Kuna waliotoka Edmonton.
Ule baela Tonyonyi.
Kuna waliopanda ndege.
Ule basaka Malimbo lwande na lwande tende ndikyo penga nje likulu.
Kuna waliotoka kaskazini, mashariki, magharibi.
Echose tuli hano eno ekolo.
Sote tuko hapa jioni ya leo.
Obibyo.
Kwa hiyo
Uile yose miolwa yenu mwashika,
kazi ambazo mliziacha,
tumwitakana ukanya mwene ombe amwelele.
Tunasema Mungu awabariki sana.
Lumbaka ta ile itu ya nia.
Sababu sio jambo ndogo.
Ishikobe molwa ingili cha falanga chile pa matala.
Kuacha kazi yako ambayo ingekupatia pesa ya kulipa hii mafacture,
Ituma tuli hano eno ekolo.
njo kwa maana tuko hapa jioni ya leo.
Na uwiilila.
Kwa kumalizia,
Nilimuondi kanya mbondo wose ulya wa South Alberta.
napenda kushukuru kila mubembe wa Southern Alberta
O makala na ila yose ya italumbaka lwiwe ilila onu mwechi.
kwa nguvu yake na kila mchango ambao alifanya kwa kumalizia msiba.
Twike nibo ta ile etu yaniya.
Tunajua sio jambo kidogo.
Lumbaka tukyo itatu na bana mwechi ange bachi.
Juu kawaida kama tuko na kilio
Tukwila mkolo mbeto bana.
tunasemaka mcommunauté yetu.
Na mwene ombekyo tu atilicha tu abe hamo na tu awi ilili witu olwa bechu bose umo.
Na Mungu anatusaidiaka tunakuwaka pamoja na tunamalizia kitu kyote kwa pamoja.
Obibyo abecha mwelele manga.
Kwa hiyo Bwana Mungu awabariki sana.
Tumwitakana ukanya bilombochi bya munga.
Tunapenda pia kushukuru wachungaji wetu wa makanisa
Lumbaka muli na achi am ulumanga muli moola.
sababu beko na kazi nyingi ambao wanafanya.
Tuli na lubaka.
Tuko na vijana pia
Baya huna maikecho.
wanapenda kufundishiwa,
Bamanye etwalamu abechu babondo nge tuli na miwechi ange tuli na bibachi ange tuli na mabombwe intemano.
wafunzwe gisi sisi tunakuwa tunaishi kama tuko na maprobleme wala kama tuko na mashida kama hizi za kufiwa.
Mwene ombe amwelele manga bilombochi bya munga.
Mungu abariki sana wachungaji wetu.
Nayo shiita nitenda nibo.
Na kwa kumalizia nataka kusema hivi,
Bato boss
watu wote
bato chimboa mno mbeshengele ya Alberta yomanda
ambao wanatuzunguka hapa Kusida Alberta,
mwene omba amwelele manga.
Mungu awabariki sana.
Lumboka lwa ii mushili nabi mwiso ola wino machumba.
Mulikuwa na vya kufanya kwa manyumba yenu,
Mwabishika.
muliviacha,
Mulihano.
mko hapa,
Mwalipa ma essence.
mulilipa gazi yenu,
Mwaende mwatendeela makilometrage mamitukali.
mulipandisha kilometre za gari zenu,
Lakini ya mulu mwaunda mucho sangana netu ino ekolo.
cha lazima mulipenda mufike hapa kuwa pamoja na sie.
Na mwene omba mwelele manga.
Bwana Mungu awabariki sana.
Shile na manga na manga na botenda.
Sina mengi, nishasema vya mingi.
Mwene omba mwelele na tube nekolo yangine na lusuku lwangine. Amen.
Mungu awabariki nye bote na tukue na jioni njema. Amen.
Tunashukuru sana kwa president wa Wabondo. Kwa hiyo tutakaribisha vile vile mama wa Wabondo, Da Elena, karibu. Tunaweza kuwa na neno moja mbili ya kuzungumza. Tukue wafupi kwa sababu muda umeenda. Da Elena, karibu. Dada Elena, Miss the Miss. Wenye wivu wajinyonge. Karibu dada yangu, karibu tena mama, karibu.
Miomo sherehe wazi itengiana laba na ba taleli eta. Aha, hiyo ni proverbe ya Kibembe, sorry kuwenye wagi Kibembe. Kwa hiyo hii kama tunayala hapa ni kitu pekee. Ukishakuwa na shida au furaha yoyote, unaona watu wanakujia, ni upendo. Na kwa hii upendo tutaiomba isiishie tu kwa familia ya Dalisa, Iendelee na kwa wengine na kwa wengine. Tuchukuliane mizigo wa jamani. Sisi wote ni wanadamu, hakuna mtu mwenye ko perfect. So na kwa kumalizia, nitachukua muda kwa sababu mnajua hii nchi yetu koemo ni nchi yenye iko compliqué sana kujua bageni betuko napata. Saa tunafika mu sherehe hivi ndo tunajua kulifika mtu fulani na mtu fulani, na tunatakiwa tujue juu labda kuko mtu mwanaweza kuwa ni jirani yake na anamuonaka anashindwa hata kumsalimia. Najua kaka photographe pale ni muda mrefu anafanya servisi zetu za kutushoot, na naye ni mgeni, nadhani hayafikisha hata miaka 2, na vile vile familia yake pia ikafika hapa nyuma. Kwa hiyo naweza nikaomba mama photographe ushimame tu kwenye huko upepee, na karibu sana, familia ndo hii. Yeah. Karibu karibu. Hapa kuko Babembe na kuko batu wengine. Isale na yala kabila mingi sana. Kwa hiyo nitakwambia kila mtu mwenye unaona ni ndugu, sio tu Mubembe na mwenye haiko Mubembe. Huku kwetu tulikutanana na makabila mingi mingi, lakini tunashikana mkono hivyo hivyo. Ni bongo kweli? Aha, usiseme juu tu niko Mbondo nitatafuta Mbondo, hapana. Batu viko mingi. Aya, nisiwe mwongeaji sana. Asante kwa kupewa nafasi.
Asante sana. Yeah. Kwa kweli tunashukuru sana Mama President, na nilipenda na kwanza tuko najiuliza hapa kwenye tuko, kesho wataniuliza weka vile president wa Bavira ulipresentaka banani? We president wa Bavira, we ndio ulikuwa mwongeaji. Nitaambia ukweli, mimi sikukuwa MC, lakini nilichukua nafasi kuona kama MC wetu alipata shida mbalimbali. Na nitawaambia, ngoja kwanza nitoe malineti juu mnione mzuri. Mimi naitwa Clovis Byamungu. Naitwa Clovis Byamungu, presida wa Bene Mbuga Bavira Alberta mzima. Na mila yetu tutakaribisha kwanza vice president wa mama kujiamini, kisha mie ndio nitasema mwisho juu mimi ndio mwenye hii sherehe. Nisichukue nafasi na siamkaribisha vice president wa mama kujiamini. Kama iko hapa angesimama atupatie neno moja. Karibu mama.
Okomi boyanga kaka boye likambo nasali te, s'il te plaît. Elengi ya mai melango.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenyewe mnaona hapa ni secretary wa mama kujiamini. Mama Vice President iko pala na ikala. Na kama kawaida yetu tunakuwa na supportiana, na kilio ilitufikia kwenye familia yetu, hatungenyamaza kimya. Kilio ilifika, mama mwenye alipoteza mama yake ndio presidente wetu, na Ana ni trésorier wetu, na mie niko secrétaire wa groupe wa mama kujiamini, na mama vice president anaikala pale. Kama anaweza pepea mkutano muone, tutafurahi sana. Kama kawaida yetu hatukuyake mikono mitupu, tunajichanga changa ili tupate quelque chose ya kupatia mwenzetu, kumsaidia majukumu mbalimbali, kusapoti wa ndugu nyumbani. Na ndio maana tunatia kila mtu kidogo kidogo, tunatia kwenye envelope na tunaletea wenzetu ili waweze kufarijika na tuweze kupitisha hii muda pamoja. Na envelope yetu tuko na $2060 ndio yenye tulichanga ili tuweze kusapoti wenzetu.
Mbarikiwe sana.
Na posa. Yo oza na posa te. Bolingo esi eswanga mino na motema pasi ebele. Meteo ya la vie na ngai kaka bamvula keyese milambo. Didier Mila okomi oboyanga kaka boye likambo nayebi te. Na motema mawa ekomi obenga na esengo po etikala yango moko. C'est vrai. Bolingo esi emonela ngai mwana ya mawango ya oo. Yo nde oyebi kolotisanga bomengo zonga zonga. Joseta Lutete ya Keyese Milambo. Oleki na nsima
Na kwanza katika programu zetu tumesha presente wahusika. Ni muda sasa na mimi nijipresente na viongozi wangu wenye mimi naongoza. Na kwanza depuis kilio kilianza, kwa kweli tuliposikia habari ya kusema kwamba mama yetu ametuaga, tulihuzunika sana na tukaanza kama mila desturi yetu michango. Ikafikia muda ya bwana mdogo mwenye kwa Montreal akajielekeza Bujumbura, akashindikiza maiti ya mama yetu mpaka Baraka. Mama alisema nitakapokufa munizike pembeni ya baba yenu, kuharibisha huduma wake. Sawa? Ni wangapi wako hapa nimemchagula yeye? Karibu mama. Karibu mama. Omba tu. Karibu.
Tuombe mkutano, tuombe
Unaombea mimi. Anaomba kwa niaba ya president wa Bene Mbuga. Sawa, kisha njoo niseme neno. Karibu mama, usiogope. Karibu. Bibi kakaangu ameshaondoka lakini nampa yeye madaraka niombee. Mama Ana. Mama Ana, karibu mama. Dano wela, sogea huku mama. Msione ni vipya. Naomba nyi wawili munitie katika mikono ya Mungu. Nataka sema neno kwa niaba ya Bene Mbuga. Karibu. Nikupe wewe, nimpe mke wa kakangu. Wewe. Karibu. Tuombe.
Tuombe na tuamini. Baba, tunakushukuru kwa maana ulisema ya kwamba ni vema kutembelea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya furaha. Tuko hapa leo, ulijua ya kwamba tutakusanyika hapa siku ya leo, na tumeitwa Mungu tuombe kuhusu neno ambayo itazungumza. Baba, ninakuomba uende utie maneno ya hekima ndani ya midomo yake, apate kuongea maneno ambayo yatakayofaa, maneno ambayo yatakayopendeza. Acha Mungu mkutano huu, Mungu ujazwe, upokee maneno kutoka kwake ambayo itakao fariji nafsi ya wale ambao Mungu walipata kilio. Tunaombea kila umoja ambaye amejitoa Bwana kuungana nasi kuomboleza ndugu zetu. Acha Mungu uendelee kuonekana kwao, uwe faraja, leta amani, upendo ndani ya familia hii, na zaidi kila neno ambayo itasemwa hapa Mungu ipate kuwa na hekima, ipate mfalme wa ajabu kufariji wale ambao walipoteza. Baba, tunaomba utusaidie, uendelee kutuweka pamoja, leta upendo katikati yetu, na pia Bwana kutukumbusha ya kwamba safari hii ni yetu si wote. Leo mama ametuacha na kesho labda itakuwa sisi. Basi Mungu endelea kutupatia hekima, kutulia, na pia Bwana kuangalia maisha yetu na kutayarisha pia Bwana safari yetu. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amena. Karibu sana mama, nashukuru sana. Mimi nataka kuzungumza kwa niaba ya Bene Mbuga.
Tuko wachache mu niveau ya Calgary na niveau ya Alberta, lakini leo ukumbi unajaa, haiko tu Bene Mbuga. Leo hivi nilikuwa nifunge safari niende Edmonton, tuko na kilio ingine Edmonton. Sekretari wangu wa mama njo wengi wanamfahamu Bwana Imani, mlikuwa mkisema Mifizi, yeye amefisha baba yake, na Monday mwili unatoka Bujumbura unaenda Uvira, lakini nilishindwa kwenda kule, na nilisema ya kwamba tumalize kwanza ibi biko présent. Na kwanza nilipenda kusema kwamba kwa kweli nawashukuru sana, na kama tumeenda kinyume matakwa yenu mtatusamehe juu ya muda. Tumekosea muda, tuliandika kwa invitation zetu 17h na hivi inakuwa muda nyuma, lakini tujikosoe. Kila mara tunapoweka muda unajikuta sisi wenyewe ndio tunavunja programu ya muda. Nakumbuka tulienda Lethbridge, kulikuwa sherehe, wanaambia wazungu 17h, sisi tunafika 20h, wazungu wamekaa mpaka wako wanatoka, ndio sisi tunaingia. Tujaribu kuwa wangwana, tubadilike, hatuko tena Afrika. Hiyo ni moja. Ya pili, kwa kweli tunawashukuru sana kwa msaada wenu wakati mliposikia msiba, inakuwa na muda mlijitolea, na mpaka leo tunafikia muda wa kunawa mai. Mnaweza sema kwa nini nimeita watu waniombee? Mie hivi niko mdogo, miaka 8 niko president wa Bavira Canada mzima, na ni Alberta mzima. Kuna wengine ni miaka 3 wanaondoka. Miaka 8 niko Canada na niko president wa Bavira. Niko naomba pengine kesho kunaweza kuwa mwingine akachukua madaraka, lakini nishakasema nachoka. Tukue wazi, bibi yangu atakrie ni kipaji. Nilikuwa Uvira, nilikuwa president, nafika Mozambique 12 niko president, na leo niko hapa. Haiko blague. Unasikia? Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tunapoenda sehemu twende na watoto wetu tuwafundishe mila yetu. Ni wengi hapa mtoto yuko nafika ajui mila yao ni nini. Sawa? Kwa hiyo sitaongea mengi, namalizia hapo. Nipenda tu kuwaambia kwamba tunawashukuruni sana kwa umoja wenu. Babondo ni wakwe zetu, tunaweana. Na kwanza katika programu yetu Mama Pascal alipotuma kilio kia mzee wetu mwenye alikufa Montreal, mdogo wangu alisema, kwa nini unatia vitu mgrupe ya Bene Mbuga? Unasikia? Mwenye alimjibia alikuwa dada yangu Lisa, akamwambia ni mzee wetu tunamjua, tuliishi naye miaka. Uko unaona? Tunaweana, tunafahamiana. Ni kilio chetu pia. Aha. Kwa hiyo nilitaka kuambia kwamba okay. Kwa hiyo nitaka kuambia kwamba haiko tu Bavira, Babembe, iwe Murundi, iwe Mnyarwanda, yuko Mfuliru, yuko Mushi. Unapopata shida tujulishe sisi wote. Matanga haichagulaki. Leo ni kwangu, kesho ni kwako. Hiyo nipenda kusema wazi. Lakini kitu kimoja nipenda kusema kwamba tuwe na upendo kama sisi mnatuonesha hapa. Mkiangalia humu naweza chagula tu Bene Mbuga, niko na kakaangu pale Sageo vice njo trésorier wangu ule mzee mnamuona pale. Yuko na mke pale, yuko na mke wake, niko na binti wangu ana na mume wake. Tuko wachache hapa. Lakini leo mnatutoa haya, ni kabila za mingi za ziko hapa. Kwa hiyo hii upendo muendelee kuonesha partout kwenye munaenda. Sawa? Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Tuwache tu balobaloba. Haitatusaidia kitu. Na myomba hapa ametoa $100. Hii ni piège yenyewe anatutega.
Ameomba sanda. Pengine sio tutaongeza hapa. Selo mila na desturi. Injo nitaonesha hapa. Ifo niseme. Sio nizipatie wadada zangu ati mfuko waende. Hapana. Pombe iko pale, maji yako, chakula kingaliki. Hii chakula ilipigwa juu ya watu, hatutaibakiana hapa. Chakula iko hapa juu ya watu. Plat répété, karibuni. Usisikie haya. Hatupendi mtu abebe masashe hapa. Chakula iko pale, mrudie. Pombe iko pale, mkamate, mkunywe. Karibuni. Kiliandaliwa juu ya watu. Amungelikuwa hatungeandaa vile vyote.
Loba moke yoka ebele. Quelquefois kanga monoko yoka Nzambe. Quelquefois cache-toi yoka Jésus. Lolemo eza moke kasi etumbaka zamba ye. Nandimi kolia lipa kokauka kasi na kimia na motema. Nandimi kovivre na simplicité, kozala na baninga ya kopesa mbote. Nayoka ye Nzambe boyaka na ye bamélange na bamixage. Soko omati, omati mingi na vie, keba na vertige. Yaya, loba moke yoka ebele. Quelquefois kanga monoko yoka Nzambe. Quelquefois cache-toi yoka Jésus. Lolemo eza moke kasi etumbaka zamba ye. Soki oza Abraham, ozomata na ngomba, omemi koni na moto kasi bomba mbeli. Nandimi kolia lipa kokauka kasi na kimia na motema. Nandimi namela tamba ya lobo kasi na kimia na motema ngai. Nayoka ye Nzambe boyaka na ye bamélange na bamixage. Nandimi kovivre na simplicité, kozala na baninga ya kopesa mbote. Soko omati, omati mingi na vie, keba na vertige. Tolobi mingi, totyoli mingi, toseki mingi.
Generation to generation. Ukwe lwimbo, ukwe lwimbo. Wabaki navyo wanavyovijua kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi. Wabaki na ukweli wanaoujua kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi.
Naendelea kusonga mbele, naendelea
kupandishwa viwango, kupandishwa viwango.
Naendelea kusonga mbele, naendelea
kupandishwa viwango, kupandishwa viwango. Acha kujitetelea sana kwa watu wasiokuelewa. Mungu anakujua, atawashangaza tu. Haleluya.
Sijalazimisha ili munielewe, najua siku ikifika mutanielewa tu, sitang'ang'ania eti munielewe, siku nikiinuliwa najua mutanielewa tu.
Naendelea kusonga mbele, naendelea
kupandishwa viwango, kupandishwa viwango.
Naendelea kusonga mbele, naendelea
kupandishwa viwango, kupandishwa viwango. Ya Ejibo, Yesu, Yahweh.
Wewe unanijua.
Shama, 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 eh.
Unanijua vema.
Jehova Shama anijua vema.
Natambua, tambua, kuliko
Shama, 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 eh.
Najivunia kuwa naye.
Jehova Shama anijua vema.
Ni wewe.
Shama, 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 eh.
Yahweh.
Sadi Baba, Nikebotibelo.
Benjamix.
Amwambae bundele mwana elimi nelebo. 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 Amwamba nande bundele mwana elimi nelebo. Amwambae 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 bundele mwana
Makasi awa. Bato babinaka makasi wana. Babini! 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 Ye babini! Nzambe oyo, Nzambe atombola. Soki olembi Satana, sundola ye. Lebi bobola, bobango. Olinga kobina, bina kasi. Chaud, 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 chaud. Bokita, bokita, bokita.